Yes, karibu tena katika channel yetu pendwa BigNews TV. Pia usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii. Sasa mwanafamilia, leo hii nimekusogezea habari kubwa sana ambayo imemake headline sana, ikimhusisha Paula pamoja na Harmonize. Ifahamike hivi karibuni Harmonize amemvisha pete mwanadada Kajala Masanja ambaye ni mwigizaji. Pia ifahamike pia Kajala Masanja ana mtoto wake ambaye anaitwa Paula. Sasa Paula yupo katika mahusiano mazito pamoja na nani? Na Rayvanny. Pia Rayvanny pia ifahamike kuwa ana beef kubwa sana na Harmonize. Sasa issue kubwa ambayo imetokea ni kwamba Paula kamjia juu sana Harmonize. Sasa imekujaje anamjia juu? Ni baada ya Harmonize kuchange bio yake Instagram, kuandika father and husband. Sasa kuandika father and husband bana, Paula kile kitendo kimemkasirisha kiasi kwamba hakutaka ahusishwe, ina maana awe Harmonize, ina maana anamaanisha kama ni baba mzazi wa Paula. Sasa Paula hataki kuwa mtoto wa Harmonize, na kusema kwamba na Paula akaja juu kwa kusema kwamba iweje Harmonize anamhusisha katika swala hilo, na kati yeye Harmonize ana mtoto wake ambaye anaitwa Zuu. Sasa iweje awe baba yake? Sasa watu wengi sana wakamjia juu wakamwambia bwana, hususan mashabiki. Sasa mashabiki wakamwambia bwana, utaki usitaki, huyo atakuwa ni baba yako japo unakataa, lakini huyo atakuwa ni baba yako kwa sababu yupo na mahusiano na mama yako mzazi. Sasa Paula hicho kitendo kimemkasirisha sana. Sasa alitaka Harmonize asimuhusishe katika swala hilo. Sasa mashabiki walikuwa wakimjaji wakimwambia bwana, kama unakataa lakini uhalisia ni kwamba huyo ni baba yako wa kambo. Sasa hata kama hutaki lakini atabaki kuwa ni baba yako tu, yani hata kama una hide, una hautaki lakini baba yako. Lakini though before tufahamu kwamba Paula baba yake ni mwingine kabisa ambaye tunamfahamu wengi wetu, ambao tunamfahamu kama ni Majani ambaye ni producer, ni producer kutengeneza beats za wasanii. Sasa yeye Paula anakuambia baba yake anayemfahamu yeye ni huyo producer ambaye anatengeneza ngoma za wasanii ambaye ni Majani tunaomfahamu kwa wengi. Sasa wanafamilia, niseme asante sana, kuna big news zinakuja. Pia usisahau kusubscribe channel yetu kwenye video hii ambayo kuna maneno mekundu chini yake, fanya kuclick ili wa kwanza kupata habari zetu zote. Mimi sina la ziada, habari zenyewe ndio hiyo bana. Sasa ngoja tuone nini kitatokea miongoni mwao. Sasa maana imekuja juu sana, imekuja ghafla sana. Basi sina la ziada, niseme.